Madhabahu.
Madhabahu, but unajipata tena umerudilia yale yale ya kale.
Pata tena umerudia.
Utafanyaje uepuke hili?
That is very nice, Lynn, of you. Very nice. Congratulations for that question.
Yeah.
God is a God of another chance, not a second chance.
Mm.
So he give us different opportunities.
Yeah.
Because wakati umedeclare mbele ya madhabahu na umemean it, hautajipata ukifall tena.
Mm-hmm.
The reason why utafall tena ni uja change surrounding yako.
Yeah.
Unacheki Alice, umekuja church, umesema from today nimewacha ulevi.
Mm. Mm.
Ukitoka church unaenda kwa klabu kusalimia mabeshte wako. Hai, leo nilikuwa church.
Yes.
By the end of the day, samaki ukimtoa kwa maji umweke kwa nchi kavu ukufa.
Mm-hmm.
Huyu jamaa ameingia kwa Kristo, ameingia kwa madhabahu, akitoka kwa madhabahu atakufa.
Yeah.
Kwa sababu kitu nafaa kumsustain ni altar.
Mm-hmm.
Wakati amerudi kwa ile previous altar kushow wale wasee nimetoka hapa. At the end of the day ukienda kupigana kwa territory ya wenyewe utakuwa overpowered.
Yeah. Mm-hmm.
Unaona?
Mm-hmm.
Wakati mwingi tumekuwa tukiraise vijana, anasema from today mimi na bangi nimewachana.
Yeah.
Amewacha kabisa.
Mm-hmm.
Lakini unapata wale mabeshte wake hajawawacha.
Mm-hmm.
Bado wanakutana reps, bado wanakutana wapi. Itakuwa very hard for you to survive in Christianity.
Mm.
So the only way to do ni vile nilisema mwanzo, unapoingia na kujitoa, unamuanga ku crucify yourself.
Mm. Mm-hmm.
That's why Paulo anatuandikia akituambia I die every day.
Yes.
Meaning every day unasikia the body wants it, but the spirit nakwambia no, you are a changed person.
Yeah. Yeah.
So una believe sitarudi huko tena. Kuna mwimbaji alisema sitarudi kuwa vile.
Mm. Kwa vile. Yeah.
So wakati arudi kuwa vile, pia sitarudi kufanya yale.
Yeah.
Nanipata? Wakati nimeamua kufuata church, moso nimetembea na boy leo, ni young boy guys, ndio?
Mm. Mm-hmm.
Lakini anavai kukua MCA kwa reward akiwa myoung.
Mm-hmm.
Kwa sababu gani?
Yes.
Ameamua sitaki kufanya kitu wenye kila mtu anafanya.
Mm-hmm.
Mimi nitajitoa kwa level yangu na nisimame kupigania haki za vijana.
Mm. Mm.
Hata kama itaendaje, nitasimama kwa ballot na hao vijana. Those are the guys I'm trying to motivate. Na mimi namwambia je, boy, unaweza make hii kitu, ingia ndani.
Yeah. Yeah.
So akiingia ndani na magoti, asitoke kwa magoti, we are going to take this thing. So hata huyu mwenye Lina anauliza, there is possibility ya wewe kustay kwa Christ without coming out of it.
Mm-hmm. Okay, swali lingine la Joseph Kalavai Pastor nasema hivi okay. Swali ni hili, Pastor Flavian anataka vijana wa Rasta wapewe uongozi. Si kila kijana sasa atakuwa ras.
Thank you so much for your question. Vijana wapewe uongozi, sio marasta wapewe uongozi.
Ehe.
Na nimesema huyu kijana akiingia kwa ministry anaingia akiwa na flaws, akiwa na uchafu, lazima tumuaccept hivyo.
Mm. Mm.
Unanipata?
Yes.
Wakati amekuja yeye sio leader, wakati tunamtrain, wakati tunamuequip.
Mm-hmm.
There is a reason why Jesus called the disciples, trained them and sent them out.
Mm-hmm. Mm-hmm.
He didn't stay with them.
Yes. Yes, true.
Wakati wamekuja, wafundishe, mueleze zaidi.
Mm-hmm.
Wakati atapokea Roho Mtakatifu, haimaanishi mtu akiwa na rasta ni mtu mbaya.
Yes. Yeah. Yeah.
Haina ubaya, rasta haina ubaya yote.
Yeah.
Ladies wako na nywele, is it a problem?
No.
So I'm not speaking against rasta men. Either way, I'm not supporting it. But honestly, you can serve God with your rasta.
Yes.
It doesn't mean that you are a rasta man, you are a weed man.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunaelewana?
Yeah, true.
Ni ile tu style vijana siku hizi mnaweka mnanyoa mohawk. It doesn't bring any picture, but when you are convicted with the Holy Spirit, you will begin to change slowly.
Uh-huh.
By changing, we begin to give you responsibilities that will shape you so much.
Mm. Yes.
If you want to bring a good class prefect, you must take the noisemaker.
Mm. Yeah, true.
Huyo noisemaker ukimpea upiri, class itatulia.
Yeah.
Yeah, hivyo ndio iko.
Ukitaka kunini lazima unini, lazima ufanye huyo mtu ule notorious noisemaker akuwe piri.
Ukitaka kushika pedi wa bangi, lazima utumie mvutaji bangi.
Eh. That's very true.
Na mimi nikitaka kuingia kwa club lazima nipate connection na demu wa club ndiye aniingishe pale nipige injili hapo.
Wow. Ehe, kweli.
Unacheki? Yeah, so tusiwaone kama wabaya, they can still be good.
Halafu hii swali ndo nichukue simu moja mbili. Emmanuel Musungu anasema nimeokoka lakini imekuwa shida kwa marafiki, nifanyaje?
Marafiki ukuwa hivyo. Na ni vizuri, thank you so much kwa wewe kuokoka. Salvation is very personal. Thank you so much.
Mm. Mm.
Wakati huo umeokoka, first focus on your relationship with God, and then God will try to help you help your friends.
Yeah.
It is not you to help your friends, God will help you. That's why the Bible says, I can do all things through Christ who has given me the strength.
Yes.
So wakati ume receive Christ, pray for power. When Jesus called the disciples, he gave them power.
Yeah.
When they received power, they were able to continue spreading the gospel because it's the good news. So wakati wewe umefeel uko blessed na uko saved, it is your purpose to go and save the lost.
Yes.
So try it, sir. Try it. Kuna mtu alikusaidia ukaokoka, wasaidie mpaka make sure ume bring a difference. Don't give up. Don't give up. It is possible.
That's very powerful.
Yeah.
Sulwe FM, hello. Okay, Sulwe FM. Ese omulamu sana. Asante yaya, lireba khumwilwachi khu Pastor Flavian.
Ongea na Kiluhya nikupate, baba.
Sasa mimi natembeanga na vijana wangu, lakini hao vijana ni kama wanatumianga pombe, sigara hivi. Sasa sijui kama wanaweza badilika aje, kwa sababu hawataki kwenda kwa kanisa. Sasa watafaulu aje ndio waende kwa kanisa?
Sijui unatembeanga nao mkienda wapi wakitumia bangi na sigara kwanza.
Tukifanya nao kazi, tunafanyanga nao kazi kwa boma, kama kupalia, wanapalia vizuri, kulima na ng'ombe wanalima vizuri, lakini sasa mambo ya dawa ya kulevya sasa ndio shida.
Nashukuru Mungu kwa ajili yako.
Yes.
Na ni wewe unaweza wabadilisha, maana wamekubali kufanya na wewe kazi, eh?
Sawa sawa,
Na kwa sababu kwa hiyo surrounding, we jua Mungu amekutuma kwa sababu ya wao. Wachana na kufikiria story ya kazi sana. Mungu amekutuma kwa sababu ya hizo nafsi.
Sawa sawa, Pastor, nimeshukuru. Naona hata ni ngali sekuche nare ni sai mmerofa hapana kalira.
Asanti. Okay. Okay, Pastor Flavian. Pastor Flavian, if you don't mind, hawa vijana wanakuhitaji kwa hii show, na kama huta mind, ninaweza kukuita like two Sundays kwa mwezi, kama utakubali, kama utakuwa free. Najua you are a very busy man, but kama utakuwa na nafasi.
Kwa sababu ya vijana, I give myself fully. That is what I'm supposed to do.
Thank you. Hawa watu wanakutaka sana. Ukiona wamejaa hivyo wanakufuatilia, kuna kitu unaongea yenye inawaguza. Kwa hivyo, okay, chisimu hii imehang kidogo. Sulwe FM, hello. Yes. Mzuri sana.
Mzuri baba.
Mrebe, mrebe hata mulubukusu alaulila, reba sa yaya. Ehe. Sawa sawa, Pastor, mjibu.
Sijampata vizuri, aliongea deep.
Yeah, anasema, unapata, yani in other words, anaongelea kuhusu walevi kuwa na ile unity. Yeah, kuwa na ile unity kuliko wale Wakristo. Unapata wanashare kikombe, wanashare pombe, vitu kama hiyo. Sijui sasa ni, so labda anajaribu kucompare side ya kwa Mungu na side ya huku kwingine. Just clarify
that. Greatest of all commandment is love. And where there is love, there is God. Unanipata? So, na shetani anatumianga scheme. Kwa sababu anajua anamaliza hawa wasee. Purpose ya devil ni kuinsult. Na purpose yetu pia ni kuinsult. So shetani ako na material zake. Kuna watu waliambia Yesu, "Haleluya, haleluya, Eloi, Eloi." Unanipata? Wakisema "Hosana, hosana" akiingia.
Yes.
Na wao ndio pia walikuwa watu wa kwanza kusema "Crucify him." Walipoulizwa tuwapee mtu mgani? Wakasema, "Aje tupatie Barnabas." Kwa sababu Barnabas does not require anything from them. Shetani ametengeneza walevi kushare hizi vitu ndo waite wengine wapate Kikundi kikubwa hawaambiwi ukweli. Wakati wanacome kwa Christ, lazima tukuambie ukweli, this is bad, this is bad. Na wakati tunakuambia this is bad, you check, una feel vibaya. So inaanza, "Ah, church is not a good thing," because we rebuke sin. Unaona?
Yeah.
But shetani ana cover sin.
Yeah, true.
Ana sugarcoat, inakuwa kitu sweet. Unapata inaita wase wengi. We kuja ukiwa naked, we kuja tu vile uko, kuja utalala na demu yoyote unataka. But wakati unacome kwa church, tunaanza kuambia mademu wengi ni vibaya, pombe ni vibaya, bangi ni vibaya, wachana nazo. Itakuchase away.
True.
Yeah.
Alafu kwa haraka, sababu wa kusoma briefs anakuja, but tutaingia kwa saa 6, nikupe dakika 10. I think kuna mambo mengi ya kusort out. Please, kindly, for your time. Huyu Peter Pelengo anasema ako ndani ya kanisa, lakini kuna kitu kimoja kimemshinda, kuacha kutahiri watu. Ye anatahiri vijana, ameokoka, lakini hiyo msambwa hiyo, unasikia Waluhya, Wabukusu wanatetemeka.
Naijua.
Akianza tu, tunaita huoyaya, sio yai, sio hiyo wimbo yetu hiyo, anaanza kutetemeka, anakimbia. Yeye anatengeneza vijana ile kitamaduni. So sijui what's your take on that? Kwa dakika moja hivi.
Thank you so much, Tobias. Circumcision.
Anaitwa, yeah, Tobias. Anaitwa Pelengu Peter.
Yeah, thank you so much, Peter. To me, circumcision ilianza na Bible. Siwezi kuambia ni mbaya. Abraham alicircumcise. Wase wengi kwa Bible tumeona wakifanya circumcision. So haina error, but motive wakati ya circumcision, the things that we take over are so much tradition than Christhood. Unanipata?
Yeah.
Tunaenda kwa level za kufanya vitu zingine ambazo hazipendezi Mungu kabisa. Circumcision ilikuwa kuseparate watoto wa Mungu, which should be done. There is no problem with that. Circumcision also help in physical health. So circumcision is not bad, sir. But my question is, when you are circumcising, do you forget God or you do it with God? You need to pray for the guidance of Holy Spirit and partake that because it is biblical. So thank you for doing that. Thank you for initiating that. Scientifically and for our health, it is good. But now bring a change in the level of your traditionalism that it does not affect your Christhood like.
Yeah, atairi, lakini usilete ikuwe ya vitu mingi
Too much traditional that takes you out of the godliness.
yenye inaweza kutoa kwa uungu. Okay. Thank you very much. Swali la mwisho kabla mwana msomaji wa habari afike, inamaanisha ukiwa church lazima upewe cheo?
No. The goodness in church, it is to train up, and everybody is a leader in church. So cheo, kila mtu ako na cheo tayari. Because when I come, I wipe the church, it is my ministry. So everybody has got a ministry in church. So lazima uitwe na pastor uambiwe ni treasurer.
Asante.
You are a leader in the ministry.
Asante.
Yeah.
Sasa Pastor Flavian, kaa tu pale, alafu Tutaendelea juu naona tuko na mengi sana ya kuongea.
Asante.
Kindly.